Terrible, terrible deal that should have never, ever been made.
The nuclear deal with Iran should stay.
Britain worked alongside France and Germany to find a way forward.
Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii katika Washington Bureau tunamulika mkataba wa kimataifa uliotiwa saini na nchi tano kuu za dunia pamoja na Marekani wa kudhibiti nguvu za nyuklia za Iran, ambapo rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuiondoa nchi yake. Lakini Iran kwa upande wao wametangaza kwamba wataendelea kuheshimu mkataba huo na kushirikiana na nchi tano zilizobaki. Je, nini kinazungumzwa hapa Marekani? Abdul Shakur Abud anayo taarifa zaidi.
Kwa hakika Sanda, imekuwa wiki ya harakati nyingi kabisa za diplomasia baada ya rais wa Marekani Donald Trump kujiondoa kutoka mkataba wa kimataifa kudhibiti mpango wa nyuklia wa Iran unaofahamika kama JCPOA. Viongozi wa nchi za Ulaya zilizotia saini mkataba huo, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, zilitoa taarifa ya pamoja kueleza usikitifu wao.
Wir werden diesem Abkommen weiterhin verpflichtet bleiben und versuchen, alles daran zu setzen, dass auch der Iran in Zukunft seine Verpflichtungen einhält.
Kwa usikitifu na wasiwasi, tumezingatia kujiondoa kwa Marekani kutoka mkataba wa nyuklia, lakini sisi tutaendelea na ahadi zetu za kuhakikisha Iran inatekeleza majukumu yake.
Denn gestern hat der amerikanische Präsident ja entschieden, dass
China na Russia vile vile zimetoa taarifa sawa kama hiyo. Makubaliano hayo ya nyuklia yaliyofikiwa mwaka 2015 yalisifiwa kama ushindi mkubwa wa kidiplomasia duniani katika kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia na Iran kutoweza kutengeneza tena silaha hizo za hatari. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama aliyetia saini mkataba huo alijitokeza wiki hii kukosoa uamuzi wa Rais Trump kwenye ujumbe wa Twitter.
To each and every one of them.
Kwa kila mmoja wenu, msikubali mtu yoyote kuvunja mkataba huu. Ni moja kati ya mafanikio makubwa ya kidiplomasia yaliyoweza kupatikana, na tulifikia makubaliano haya kwa pamoja.
Rais Trump siku ya Jumatano alipokutana na baraza lake la mawaziri alionya Iran kutofikiria hata mara moja kuanza tena mpango wake wa nyuklia.
But I would advise Iran not to start their nuclear program.
Ningeishauri Iran kutoanza mpango wao wa nuklia.
I would advise them very strongly.
Ninawashauri kwa dhati kabisa.
If they do, there will be very severe consequence.
Wakifanya hivyo, basi wataona cha mtema kuni.
Kiongozi huyo alisisitiza kwamba wataanza kurudisha vikwazo vikali vya uchumi dhidi ya Iran hadi itakapokubali kurudi kwenye meza ya mazungumzo na kujadili mkataba mzuri zaidi. Kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amelaani uamuzi huo akisema ni wa upuzi na Iran haitokubali kujadiliana tena. Rais wa Iran Hassan Rouhani alichukua msimamo wastani.
Nimeamurisha wizara ya mambo ya kigeni kujadiliana na nchi za Ulaya, China na Russia katika wiki zijazo. Na baada ya kipindi hicho tukiamua kwamba tutafaidika kikamilifu na JCPOA kwa ushirikiano na mataifa mengine, basi tutaendelea kubaki ndani ya mkataba.
Wasiwasi mkubwa umezuka hivi sasa katika makampuni makubwa ya mafuta na ndege ya Ulaya na Marekani yaliyokwisha anzisha biashara na Iran tangu makubaliano kufikiwa. Msemaji wa serikali ya Ufaransa Benjamin Griveaux anasema bila shaka Umoja wa Ulaya utafanya kila iwezalo kulinda maslahi ya makampuni ya Ulaya na kufikisha mashtaka mbele ya shirika la biashara ya kimataifa WTO ikiwa kutakuwa na hatua zitakazodhuru makampuni yao. Makampuni ya Marekani yamepewa muda wa miezi 6 kuanza kusitisha biashara zao na Iran. Miongoni mwa taifa yaliyounga mkono uamuzi wa Marekani ni Israel, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain. Na katika habari nyingine, Rais Donald Trump aliwapokea binafsi alfajiri Alhamisi wa Marekani watatu waliorudi nyumbani baada ya kuachiliwa huru na Korea Kaskazini, akisema wanaanza vizuri na Pyongyang.
We very much appreciate that he allowed them to go before the meeting.
Tunashukuru kwamba aliwaachilia huru kabla ya mkutano.
It was sort of understood that we'd be able to get these three terrific people during the meeting and bring them home after the meeting.
Tulikuwa na imani kwamba tungeweza kuwapata watu hao muhimu watatu wakati wa mkutano na kuwarejesha nchini baada ya mkutano. Amekuwa mtu mzuri kwa kuachilia huru.
And he was nice in letting them go before the meeting.
Kwa kweli hatujatarajia kwamba hili lingetokea.
I mean,
Rais Trump pamoja na makamu rais Mike Pence na wake zao walikuwa miongoni mwa watu waliowakaribisha Wamarekani hao walioonekana kuwa na afya nzuri na furaha walipowasili.
Wamarekani hao wenye asili ya Korea waliachiliwa huru baada ya waziri wa mambo ya nchi za nje Mike Pompeo kutembelea kwa mara ya pili Korea Kaskazini siku chache baada ya kukutana na kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un katika kutayarisha mkutano wa kilele pamoja na Rais Trump baadaye mwezi ujao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante sana Abdu Shakur Abud. Na mtazamaji, kufikia hapo tutaendelea kufuatilia swala hili la Iran na yapi yanayozungumzwa hapa Washington DC. Kutoka hapa, jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo.